Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Nasra.
Nasra. Unaishi wapi?
Bana.
Barabara sita. Unaishi hapa Tanga mjini, si ndio? Ah, nitakuuliza swali moja au mawili hivi, machache tu, sawa? Nataka kujua kwanza una mpenzi? Hauna mpenzi? Hii jamani, una miaka mingapi?
19.
19. Ish, Nasra hana mpenzi, ana miaka 19 ila hana mpenzi. Ish, jamani. Haya sawa. Ushai kutongozwa?
Kwani sitongozwa wakati mwanamke?
Haya, mara mwisho umetongozwa na wanaume wangapi kwa siku moja?
10.
10. Leo umetongozwa na wanaume wangapi?
5.
Watano. Unayemkumbuka ambaye kidogo amekupa swaga ambazo umezielewa?
Sijaona.
Unajua, wa kwanza alikuja na swaga gani? Niambie.
Sikumbuki lakini sijaona.
Maana tukiondoka najua mimi nitaondoka.
Okay. Katika wale watano ambao wamekutongoza leo, yupo ambaye amesema ila yule kaka jamani handsome, yule kaka hivi hivi hivi. Huwezi kumsahau. Ndio nataka uniambie.
Sijaona kwa kweli.
Hujaona?
Mimi nataka aliyeolewa na watoto wanne.
Really kweli?
Kweli sijaona.
Haya, wa kwanza alikwambia
Aliyeolewa na watoto wanne hapa ni nani?
Nakupenda, nimekukubali, naomba namba yako.
mlikutanaje?
Nikamwambia sina simu, nikamwambia sina simu. Nikamwambia sina simu, akaniambia nikamwambia ndio hivyo sina simu.
Haya, kwenye watoto watatu ama
Hapana, tumechelewa.
Mtu ukishamwambia sina simu ndio ushamkataa.
Hivi sasa hivi ukimwomba namba mtu tu, mtu yani akuomba namba ukubali?
Yaani mtu kasha kwa kuambia hivi nimekupenda na kukubali, nataka
Zawadi yangu mimi ni kuanzia watoto wanne.
Wengine watapata.
kuwa na wewe. Ukimwambia sitaki, una simu? Sina simu. Yaani mtu ushamwambia sitaki, hawezi kukufuata tena.
Oh, okay. Haya, wa pili, wa kwanza aliomba namba, ukamwambia una simu. Wa pili?
Mimi sikumbuki.
Katika huko nyuma, katika wewe unasoma?
Nishamaliza.
Umemaliza form ngapi au level gani? Form 4 mwaka gani? Mwaka juzi. Kamaliza form 4 mwaka juzi. Lakini hana mpenzi. Kweli? Are you single?
Kweli.
Kwa hiyo mimi uhakika nikiamua au na mimi ndo nitapigwa chuma. Nitapigwa chini au? Ha? Mashallah umependeza lakini umetokea Kitangatanga.
Asante.
Mimi nataka unipe story ya yule mpenzi wako ambaye angalau ulisema najua mimi una mpenzi.
Ngoja mchini kesho kule.
Nataka uniambie mlikutana vipi?
Yaani sina mpenzi.
Kweli? Unaweza ukataja namba yako ya simu hapo?
Namba yangu ya simu. Yaani ni sasa namba yangu ya simu.
Si una mpenzi jamani? Ha?
Alafu ngishataja namba yangu ya simu.
Si kuna mtu anaweza akawa interested na wewe, mashallah umeumbika, akavutiwa na wewe.
Naja namba nitasumbuliwa.
Au ndo mpaka ujulikane utasumbuliwa? Okay, kwa mpenzi hauna.
Sina mpenzi.
Ah, nimemsawa. Basi omba. Ana mpenzi.
Nikamtajua vizuri
Next time utanipa namba yako private. Tukizima kamera, sawa? Utanipa namba. Niambie vitu gani unavitaka kwa mpenzi wako.
So, yaani sijui. Unajua sio mpaka uwe na vigezo. Unajua kuna mtu mwanaume tu ukimuona akija akikwambia nakupenda, unashikia tu kumpenda, ila ni kama hisia tuseme. Haiwezekani hata kama una vigezo, lakini kama sijamu wangu hajakupenda siwezi kukupenda.
pochi yangu hapo si ilikuwa hapa.
Ndio hivyo, kwa vigezo naweza nikawa navyo, lakini inategemea na mwanaume, ndio aweza kawa navyo, ila vile alivyo au alivyo hivyo, siwezi kumpenda mtu kisa na vigezo.
Iye pumbavu, pochi yangu si kwa. Ndio maana wewe umeani mimi naongea pochi yangu iko hapo umekaa.
Watoto 2000 wanasemaga ukimfuata anakuambia una hela.
Sei mwanangu.
Wewe je?
Wewe Rashidi.
Kwenye mapenzi hela lazima.
Hela muhimu.
Sasa mimi nina shida ya kitu, ukiniambia sina hela kila siku hivi nitakuwa nawe kweli?
Itakuwa ngumu eh?
Inakuwa ngumu kidogo. Ipo ndio kunakuwa kuna kukosa na kupata, lakini kuna ile at least leo mpenzi wangu kaniomba hiki, ngoja nijitahidi. Lakini kuna yule mwingine hataki hata kujitahidi, kila siku yeye hana hana hana. Hivyo hata kama ndio utakuwa naye kweli?
Haya, poe bana, kama una kibunda jichange, tafuta hela, mambo yaende sawa. So una hela alafu unaanza kuzingua, unatafuta watoto wazuri. Okay, that's good. So kwanza kibunda lazima kiwepo. Kama kiasi gani wewe angalau akupe shilingi ngapi kwa siku?
Ni makubaliano wenyewe mkiwa wenyewe private, yani hivyo sio kila kitu.
Kitu kingine ambacho naangalia muonekano, labda
Muonekano ndio. Muonekano lazima. Yaani sijui nisemeje.
mrefu, mfupi, mweupe.
Mrefu.
Sio kila siku.
Mrefu, eh?
Yaani mrefu, awe mrefu kwa katikati, yaani asiwe na kitambo la makalio.
Tuondokeni, unajua yule akitokea.
Oh my God, come on, akina sisi hapa. Hazina kitambi wala kalio.
Yaani kuna mwingine yaani unajua kuna ile mtu inategemeana na mwili wako. Uko vizani mwili wako, kuna mwingine lakini vinazidi sio tofauti na ile mwili wako.
Huyo hapo na wewe mami, mbona unapagawa?
Kama mwembamba kuna bonge la kitambi na upendezi.
Tumemwangalia wote hapo,
Ila ukiwa una mwili ni huyu ni mwili wake kote yuko sawa. Hivyo ni sawa, lakini kuna ile mtu anakuwa anajani hivyo yani.
Hamna, mimi nimewaka nakuja hivi.
Ushawahi kutamani, ushawahi kutana na mshikaji labda kama hivi mimi au mtu mwingine ukasema da, huyu jamaa namuelewa, natamani ningemwambia. Ushawahi kutana naye?
Yeah, ipo.
Ushawahi kutana naye?
Ipo.
Nini kilikushinda?
Lakini amna, kwa mwanamke ni ngumu. Muone tu mwanaume hivi ndio inatokea, hata ni inatokea ule mwanaume nimempenda, ila kuna vitu ambavyo kwa mwanamke ni ngumu.
Zetu hizo hapo. Basi hii ni ya kama kuna soda ilikuwa ya nani ya
Aidha yule mwanaume akakuchukulia yani
Kwamba huyu
huyu Sabrina hajamaliza.
huyu
labda
Hawezi kumaliza soda ina nani sana.
vipi huyu mbona, lakini kwa mwanamke ni ngumu. Kwa mwanaume ni sawa kwa sababu ni mmeumbiwa hivyo, lakini kwa mwanamke ni ngumu kidogo.
Sukari.
Ni from nowhere unaenda tu chip mpaka mmekukubali, chukua namba, sio hivyo bwana.
Ulikutana naye wapi huyo ambaye ulimuelewa ukashindwa kumwambia?
Mimi bana kumbukumbu sina.
Kwenye daladala au wapi? Au hapo Forodhani?
Sehemu tu za kutembea, naweza kukaa uko nyumbani umekaa nje akapita, yaani sehemu tu nyingi.
Okay. Kwa sisi wenye vitambi kidogo kwako wewe no. Au mimi kitambi changu kinaendana na mwili wangu?
Inategemea na kitambi chenyewe.
Hichi changu je?
Kuna mwingine kitambi yani ndio na mwili lakini kitambi kimezidi mwili, ushaona?
Ah, okay, good, good. Safi. Ah, isi, umeniambia unaitwa nani?
Nasra.
Nasra, okay, asante sana. Good sana. Basi mimi nitachukua namba yako. Tuone. Nitakubaliwa au vipi? Uongo? Hawa ndo mashemeji. Mashemeji ndo wenyewe.